Biblia inasema kwenye Mithali 25:28 anasema asiyeweza kufanyaje kuzuia roho yake ni kama mji uliobomolewa usio na kuta.
Iliyobomolewa.
Kwa Kiingereza anasema he who that lack self control is as a city with a broken walls.
Amen.
Mtu ambaye hana nidhamu binafsi ni kama mji uliobomolewa, hauna ukuta.
Bomolewa.
Sasa Biblia inasema kuhusu Yeriko kwamba ilifungwa kwa ukuta na hakuna aliyetoka wala hakuna aliyeingia.
Amen. Amen. Amen.
Maana yake ukisema mtu asiye na nidhamu ni kama mji uliobomolewa ukuta, maana yake hawezi kudhibiti nini kiingie na hawezi kudhibiti nini kitoke.
Amen. Amen. Kitoke. Amen.
Hata kwenye kuzungumza hajui azungumze na nani na neno gani, na pia hajui awakaribishe watu gani na kina nani.
Lebrasa. Amen. Amen.
Lakini discipline inaweka boundaries, inaweka mipaka, inaweka restriction kwamba nini uende mpaka wapi.
Amen. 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 Amen.
Nidhamu ina tabia ya kumwekea mtu kupima, uende mpaka hapa uishie hapo, uje mpaka hapa uishie hapa.
Amen. Amen.
Ni kama mtu anapokuja nyumbani, huwezi kuwakaribisha wageni chumbani kwako, labda kama unakaa nyumba ya chumba kimoja ndio lakini huwezi kumkaribisha mgeni umeoa hodi moja kwa moja ukabeba mabegi yako ukamuingiza chumbani kwako.
Amen. Amen. Amen.
Maana yake unajua huyu atakuwa aishie wapi. That is discipline.
Amen.
Kwa hata kwenye kanisa kuna hiyo nidhamu kwamba unaenda mpaka wapi.
Amen. Amen. Amen.
Kwa mfano hauwezi kuja kwa sababu ni kanisani tukasema ngoja nije nipande kule juu madhabahuni, ninaamini nikakae kule leo najisikia nipange viti nikae kule.
Amen.
That's not discipline.
Amen. Amen.
Nidhamu inataka tujifunze, tujue mipaka yetu ni mpaka wapi, na mipaka yako pia kwa watu, kwamba mtu huyu nazungumza naye vipi.
Amen. Amen.
Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia mzee usimkemee bali umuonye kama baba.
Baba.
Mzee usimkemee, maana yake that is discipline. Hiyo ni nidhamu kwamba unapozungumza na mzee unazungumza naye vipi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo maana yake kwanza lazima uwe na ufahamu wa kumjua mzee. Sasa mzee tunayezungumza kibibilia tuzungumzii mvi.
Amen. Amen.
Mzee kibibilia tunazungumzia ukomavu wa kiroho. Kuna watu ambao wametutangulia ni wazee katika imani.
Komavu kiroho. Spiritual maturity.
Unazungumza nao vipi? Leo unakuta mtu mtandaoni, kijana tu anaweza akalipuka huko akaanza kumtukana mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakasege, akaanza kusema tu, anasema vibaya.
Amen. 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 Mm-mm.
Ile ni hata kama unachozungumza ni sahihi, lakini namna ya kukizungumza huna adabu.
Amen.
Unajua mtu anaweza akawa akakisema kitu kwa usahihi, lakini hana adabu, hana adabu.
Amen. Amen. Adabu. Hana adabu.
Unaelewa namna nidhamu ya kuapproach wazee wengi hawana.
Amen. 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 Amen.
Unazungumza vipi na aliyekutangulia? Unazungumza vipi na mtumishi wa Mungu? Ni vizuri watu kujifunza na kujenga msingi wa nidhamu kwenye kazi ya Mungu, kwenye kanisa, kwa sababu Mungu hafanyi kazi na watu wasio na adabu.
Amen. Amen. Wasio na adabu.
Mungu anataka watu wawe na adabu, wawe na nidhamu.
Adabu. Amen.